Kulingana na ripoti hiyo iliyozinduliwa na Mamlaka ya Kitaifa ya Kampeni dhidi ya Matumizi Mabaya ya Pombe na Dawa za Kulevya NACADA, ongezeko la matumizi ya dawa za kulevya na pombe miongoni mwa wanafunzi wa vyuo vikuu limesababishwa na maandamano ya hivi karibuni dhidi ya serikali, kutokuwa na uwezo wa kustahimili hali ngumu ya maisha, kiwewe cha utotoni na ukatili wa kijinsia, ila baadhi ya wanafunzi wanatoa sababu tofauti. Eunice Onyango ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika chuo kikuu cha Technical University of Kenya. Yeye anasomea hisabati. Anasema kukatizwa kila mara kwa kalenda ya masomo kutokana na migomo ya wahadhiri na serikali kuchelewesha fedha za ufadhili wa masomo hasa mwaka jana ni miongoni mwa sababu kuu za ongezeko la unywaji pombe hasa miongoni mwa wanafunzi wa kike.
Kazi hakuna, chakula pia hakuna. Unaweza jipata uende kulale kwa mti. Juu uko na stress, juu hakuna kitu. Mzazi pia anadhani unasoma na husomi. Unajua kama kuna shule, unaenda ma classes, nani unakuwa busy, yeah, most of the time. But sasa kama uko idle, si itabidi utafute hizo madrugs uanze kutumia. Yeah, ndio unapata kama watu wengine, yani wengi wanaingia.
Ripoti ya shirika la kuangazia na kuzuia matumizi ya dawa za kulevya katika vyuo vikuu nchini Kenya ya mwaka 2024 iliyozinduliwa hivi majuzi imetaja kuwa asilimia 45.6 ya wanafunzi walio katika vyuo vikuu nchini Kenya wamewahi kutumia dawa za kulevya katika maisha yao. Ripoti hii aidha inaashiria asilimia 26.6 kwa sasa, kando na uvumbuzi mpya wa sharubati ya codeine, wanafunzi pia wanatumia miraa, pombe, tumbaku, vape, shisha na bangi.
After kuingia, kujoin hiyo institution, mzazi yani amekuacha hivyo. So hujui penye uende ama uanzie hujui. Pesa pia huna kazi penye unaweza tolea nini pesa. Yeah, so unaweza pata kama ni stress inampiga, depression, inabidi aingie kwa hizo vitu.
Ni kauli inayoungwa mkono na Frida Kemunto, kiongozi wa wanafunzi katika chuo kikuu cha Kikatoliki CUEA.
The constant communication kati ya wazazi na wanafunzi ni jambo la kuzingatia kabisa, sababu unapata mwanafunzi ameenda katika university lakini hajaongea na wazazi, hiyo constant communication. Alafu nyie kama NACADA mnapozungumza tuache mihadarati, tuache mihadarati, nyie pia mkuje na some kind of solution. Kama sasa tumewaambia changamoto kubwa sana ni wanafunzi katika vyuo vikuu hatuna vyakula. Tunaenda siku bila kula. Tunapowapatia chakula hiyo, tunawapunguzia mawazo, tunawasaidia pia in the process ya kuwapa chakula, pia tunawakumbusha kukaa mbali na mihadarati.
Mamlaka ya kitaifa ya kampeni dhidi ya matumizi mabaya ya pombe na dawa za kulevya NACADA inanuia kushirikiana na asasi husika ikiwemo vyuo vikuu kuunda mikakati shirikishi ya kuzuia na kuingilia kati tatizo hili, huku hata maduka ya mtandaoni na punguzo kwenye bei ya pombe ikiwa miongoni mwa masuala yanayohitaji kupata utatuzi.
7% says that.
Asilimia 7 wanasema kwamba wanapata dawa hizi kutoka kwa walimu wao. Ikiwa mtu mwenye kufundisha anaweza kuuza dawa hizo, hii inaonyesha ni hatari kiasi gani.
Huku ikiahidi kuimarisha sheria madhubuti za kuzuia matumizi ya dawa za kulevya na pombe, serikali aidha inapendekeza wazazi kuwa karibu na watoto wao na kuwafuatilia mienendo yao. Kenya inazidi kukabiliwa na ongezeko la matumizi ya pombe, hasa miongoni mwa idadi kubwa ya vijana, inayozidi kuhatarisha uwezo wa wao kufanya kazi au kuwa wa manufaa kwenye jamii. Ripoti ya Mamlaka ya Kitaifa ya Kampeni dhidi ya Matumizi Mabaya ya Pombe na Dawa za Kulevya NACADA ya mwaka 2022 inaashiria kwamba asilimia 5.6 ya vijana walio kati ya umri wa miaka 15 na 24 ni watumizi wa pombe. Zainab Said, VOA, Nairobi, Kenya.